Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Mlipuko ikiwemo na maambukizi ya COVID-19. Hatua hizi ni pamoja na kutoa miongozo zaidi ya 15 ya namna bora ya kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo na kusitisha safari za ndege zetu kwenda kwenye mataifa yaliyoathirika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeimarisha ukaguzi wa wasafiri wote wanaoingia nchini kwa kuongeza wataalamu wa afya katika maeneo yote ya mipakani, kufunga vifaa vya kisasa vya kupima dalili za awali za ugonjwa huo, kuimarisha huduma za upimaji katika maeneo mbalimbali nchini na kuweka mfumo wa kielektroniki wa kupokea majibu ya vipimo vya ndani ya saa 24 ya kupima. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine, tayari serikali inafanyia kazi mapendekezo ya kamati ya wataalamu iliyoundwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tunaendelea kuwajulisha waheshimiwa wabunge, tutaendelea kuwajulisha waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla hatua za utekelezaji wake, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kikamilifu hali ya ugonjwa huu na tahadhari zake kupitia kikao cha wahariri wa vyombo vya habari. Nami napenda nitumie fursa hii pia kuwakumbusha na kuwasisitiza wananchi wote wazingatie yafuatayo katika kujikinga na ugonjwa huu wa COVID-19. La kwanza ni kuendeleza tabia ya kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni katika maeneo yote yenye mikusanyiko, ikiwemo katika nyumba za ibada, masoko, vituo vya mabasi, maduka na vituo vya daladala, lakini pia vyuo na shule na kwenye sherehe mbalimbali. Aidha, tunapokosa maji tiririka na sabuni tutumie vitakasa mikono vinavyojulikana kwa jina la sanitizer. Lakini mbili, uvaaji wa barakoa safi na salama ambayo umetengeneza wewe mwenyewe au umenunua kwa watengenezaji waliothibitishwa hapa nchini. Katika hili nisisitize kwa wataalamu wa afya kutoa elimu juu ya uvaaji sahihi wa barakoa sambamba na kuhimiza matumizi ya barakoa kwenye maeneo yote yenye msongamano wa watu. Tatu, kuepuka misongamano isiyokuwa ya lazima ikiwemo kwenye vyombo vya usafiri, kwenye misiba, nyumba za ibada, kwenye mipira, na hivyo kuzingatia kukaa mbali umbali wa mita 1 au zaidi kutoka mtu mmoja hadi mtu mwingine, na kuhakikisha maeneo hayo yanakuwa na mzunguko wa hewa wa kutosha. Nne, kujenga tabia ya kufanya mazoezi mara kwa mara kulingana na hali ya afya ya mtu na mazingira anayoishi, kama vile kutembea kwa kasi kwa muda usiopungua dakika 30 au zaidi hadi kutoka jasho, kuruka kamba, kukimbia mwenendo unaokufaa au kucheza michezo mbalimbali. Tano, kuzingatia lishe bora inayojumuisha matunda na mboga mboga na za majani kulingana na mazingira ya vyakula vya asili katika eneo analoishi mtu. Pia kutumia bidhaa za tiba asili kama inavyoelimishwa na Wizara ya Afya kupitia Baraza la Tiba Asili. Sita, kwa wale wenye umri mkubwa, wenye uzito uliopitiliza na wenye magonjwa sugu kama pumu, shinikizo la juu la damu, kisukari, magonjwa ya moyo na figo, wachukue hatua madhubuti zaidi za kujikinga na maambukizi kama haya. Lakini la mwisho ni kuwahi matibabu kwenye vituo vya kutolea huduma za afya mara unapoona dalili za ugonjwa huo kama mafua makali, maumivu ya koo, maumivu ya kichwa, uchovu wa mwili, kupumua kwa shida, kukosa hamu ya kula na kupoteza uwezo wa kunusa harufu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba tuzungumzie upatikanaji wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma. Serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini, ambapo hadi kufikia Juni 2021 hali ya upatikanaji wa dawa muhimu aina 312 katika vituo vya huduma za afya imefikia asilimia 75.6. Serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 191 kwa ajili ya ununuzi wa dawa, ikiwa ni asilimia 95.5 ya bajeti iliyokuwa imepangwa. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa upatikanaji wa dawa endelevu katika vituo vya kutolea huduma unakwenda sambamba na uadilifu na uwajibikaji katika kusimamia mfumo wote na mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya katika ngazi zote. Hivyo basi, serikali imeendelea kufanya mabadiliko makubwa yenye lengo la kudhibiti changamoto zinazodidimiza mtaji wa dawa licha ya serikali kuongeza mtaji huo mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imetenga shilingi bilioni 248 kwa ajili ya ununuzi wa dawa na vifaa tiba kwa ajili ya vituo vya kutolea huduma za dawa nchini vinavyomilikiwa na serikali. Aidha, vituo vyote vya afya nchini vimeelekezwa kutenga asilimia 50 ya sehemu ya makusanyo wanayopata zitumike katika ununuzi wa dawa. Kwa hiyo, nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge wenzangu na mabaraza madiwani, mwende kusimamia kwa karibu bidhaa hizi za afya Na kuifanya kuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote katika maeneo yenu. Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.